Waishi na wafanyakazi wa nyumbani vizuri, kwa sababu mfanyakazi ukimwacha nyumbani, yaani ni kama vile umkabidhi roho yako kila kitu, maana ukimtendea ukatili na yeye lazima atarudisha.
BMG pamoja daima. Wafanyakazi wa nyumbani maarufu kama wadada wa kazi ni kiungo muhimu kwa familia nyingi za mijini. Hata hivyo, wafanyakazi hao wanaweza kuistawisha ama kuiangamiza familia kulingana na mazingira yao ya kazi. Mathalan, mwajiri akiishi nao kwa upendo na kuwatimizia stahiki zao kulingana na makubaliano, basi hapo familia inakuwa salama. Lakini inapotokea wanaishi katika mazingira yenye maswahibu ya vitendo vya unyanyasaji ama ukatili wa kijinsia, usalama katika familia husika unakuwa na mashaka.
Kwa kama ningeweza kukutana na wale maboso, ningeweza kuwashauri waishi na wafanyakazi wa nyumbani vizuri, kwa sababu mfanyakazi ukimwacha nyumbani, yaani ni kama vile umkabidhi roho yako kila kitu, maana ukimtendea ukatili na yeye lazima atarudisha. Japo wapo wale ambao wanamwamini Mungu, basi kama ni hivi, acha niache kazi niende sehemu nyingine.
Huyu ni Agnes Andrew kutoka mkoani Kilimanjaro. Baada ya kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2017, hakufanikiwa kuendelea na masomo kutokana na matokeo kutokuwa ya kuridhisha. Mwaka 2019 alifika jijini Mwanza kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani.
Nikiamka asubuhi nawaandaa watoto wanaenda shule saa 12, wanaenda shule saa 1 kasoro.
Anawasihi waajiri kubadilika na kutowatendea vitendo vya ukatili wafanyakazi wao wa nyumbani, kwani kufanya hivyo kunaweza kuibua uhasama miongoni mwao.
Kama kuna mmoja alitupa historia yake, alikuwa na mfanyakazi wa nyumbani, alikuwa anaishi naye pale nyumbani, ila akawa ameenda kazini, kurudi amemkuta mtoto kafariki. Kweli hilo jambo lilinisikitisha sana. Sasa baada ya kukutana naye pale, tukamwambia, tulimpa pole, of course ile ni janga. Tukamuuliza sisi ilikuwa kwaje, akasema yeye mwenyewe haelewi, si hatujui nyuma alikuwaje yeye mwenyewe na mfanyakazi wake. Maana unavyomtendea mfanyakazi ukatili, kumbuka kwamba una watoto. Mwingine anaweza kufanya nini? Anaweza kusema kama siwezi kumlipiza yeye mwenyewe bosi, nitarudisha kwa mtoto, na kirudisha kwa mtoto lazima itakuumiza.
Agnesi anajivunia kwamba mwajiri wake amekuwa akimtendea vyema, tofauti na simulizi ambazo amekuwa akizisikia kwa wafanyakazi wenzake kuhusu kutendewa vitendo vya unyanyasaji kutoka kwa waajiri wao. Anasema yeye na bosi wake ni wanufaika wa semina kutoka shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa la jijini Mwanza, ambayo imewajenga.
Kwa hiyo baada ya kupata ile semina, namna ya kuishi na mfanyakazi wa nyumbani, majukumu yake, mgawanyo wa kazi unatakiwa uweje, na pia bila kusahau tulipewa elimu juu ya mikataba. Kwa hiyo tulivyosainishana mikataba haikuwa ngumu kwa bosi, naye namshukuru Mungu alikuwa mwelewa.
Napenda kuwashukuru sana Wote Sawa kwa sababu wamemuelimisha akaelewa maana mkataba ni nini, akajua na kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine.
Baada ya majukumu ya mwajiri, Agnesi hutumia muda wake wa ziada kujishughulisha na ujasiriamali. Amekuwa akitengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni za maji, urembo pamoja na batiki ambazo anasema zinamuongezea kipato.
Kwa baada ya kupewa mafunzo na shirika la Wote Sawa juu ya ujasiriamali, tulifundishwa kutengeneza vitu mbalimbali, tulifundishwa kutengeneza batiki aina zote, sabuni za maji, sabuni za vipande, mafuta ya kupaka na shampoo. Kati ya vitu tulivyovisoma, mimi nilichokipendelea zaidi na nilichokibeba na ndo ninachotembea nacho mpaka sasa ni batiki, sabuni za maji na shampoo. Ndo ambavyo nafanya mpaka sasa.
Anakiri kwamba anajivunia mazingira yake ya kazi. Kwa miaka mitatu ya kuajiriwa kazi za nyumbani pamoja na ujasiriamali, amefanikiwa kununua kiwanja jijini Mwanza na malengo yake ni kukua zaidi kiujasiriamali.
Natamani kuja kufanya biashara ya kuuza nguo na urembo, maana ndio vitu ambavyo ninavyovipenda mimi.
Nchini Tanzania, mfanyakazi wa nyumbani amejumuishwa kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini nambari 6 ya mwaka 2004, ambapo anayo haki ya kuwa na mkataba wa kazi ama ajira, Kupata likizo ya mwaka, kujiunga na mifuko hifadhi za jamii, kulipwa mshahara kamili na kwa wakati. Lakini pia mwaka 2011 shirika la kazi duniani ILO lilipitisha mkataba nambari 189 ambao unazuia mtoto mwenye umri chini ya miaka 15 kuajiriwa kazi za nyumbani. Lakini pia mkataba huo unabainisha kuwa mtoto mwenye umri zaidi ya miaka 15 anaweza kuajiriwa kazi za staha, kuendelezwa kielimu ama kupatiwa mafunzo mbalimbali ya kazi.
Lakini mfanyakazi huyo nyumbani ambaye umemchukua kwa lengo hilo, unaweza ukampatia pia fursa ya elimu ili kwa baadaye na yeye asiishie tu kuwa mfanyakazi wa nyumbani, aweze kujikwamua, aweze kutoka nje ya dirisha, aweze kuendelea, aweze kujikwamua kiuchumi. Ukiangalia mshahara wa mfanyakazi wa nyumbani kwa kweli ni mshahara mdogo ambao mtu hawezi kuutegemea kuendeleza maisha yake. Lakini pindi utakapompa fursa, let's say anafanya kazi kwako, unamruhusu aende akajifunze aidha ni ushonaji, upishi, mwisho wa siku itasaidia hata kuongeza kile kipato chake.
Mtazamaji, katika makala ya kwanza tuliangazia changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa nyumbani, lakini makala ya pili tukajifunza kwamba waajiri wakielimishwa, wafanyakazi hao watakuwa salama na wataepukana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji. Na hilo tumelishuhudia katika sehemu ya tatu ya makala hii, ambapo tumesikia mmoja wa wafanyakazi jijini Mwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya nne na ya mwisho kuhusu makala hii inayoangazia wafanyakazi wa nyumbani, ambapo tutamsikia mkurugenzi mtendaji wa shirika la Wote Sawa. Je, alifanikiwa vipi kutoka kuwa mfanyakazi wa nyumbani hadi kufikia hatua hiyo kubwa ya uongozi? Mimi ni mwandaaji na msimuliaji wako GB Pazo kutoka BMG TV.